Mmeweza pia kujiimarisha kwenye sekta ya elimu, afya na huduma za maji, barabara na maeneo yale muhimu yote ya utoaji huduma ikiwemo na huduma za kiroho. Kwenye afya, najua kazi kubwa mnayoendelea kuifanya sasa ya kushirikiana na serikali katika kutoa huduma za afya kwa Watanzania. Hii ni pamoja na huduma zinazotolewa katika hospitali yetu maarufu jijini Dar es Salaam, hospitali za Ibrahim Haji iliyoko hapa Dar es Salaam. Lakini tuna hospitali inaitwa Medwell iliyoko Kibaha na Alkik Lalji ya jijini Arusha. Nawaomba sana muendelee kuongeza jitihada hizi. Tumeona matunda, tumeona Watanzania wengi wakifika kwenye maeneo haya na kupata huduma ambazo pia wameendelea kuzipongeza. Bado uhitaji wa jamii yetu kwenye huduma za afya ni mkubwa. Tumeona mkianzisha kliniki mbalimbali za kutembelea vijijini na wilayani na mikoani, mkitoa huduma kwa Watanzania kwenye maeneo ya macho, lakini pia meno, mgongo wazi. Huduma hizi zote mnazitoa mkishirikiana na hospitali zetu za serikali. Kama nilivyosema kwamba mimi mwenyewe ni mnufaika, taasisi hii imeshakuja hata kwangu huko wilayani kwa siku 5, ukitoa huduma za kupima magonjwa mbalimbali, macho, tena pamoja na operation bure bila ya malipo yoyote. Nawashukuru sana kwa niaba ya Wanaruangwa, endeleeni na tunawakaribisha tena, tunawahitaji kwa huduma hizo. Wakati serikali inaendelea juhudi zake, jitihada zake, na zenyewe pia zinaendelea kuongeza bajeti kwenye sekta ya afya. Imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ya afya ili tuweze kuitumia sote kwa pamoja. Tumeendelea kuongeza upatikanaji wa dawa, vifaa tiba pamoja na ajira za watumishi kwa kada hii, lakini bado na nyie mmeshiriki katika kuongeza idadi ya wataalamu wa sekta ya afya. Haya ni mafanikio makubwa. Ndugu viongozi wa Jumuiya ya Wanashia ya Waislamu Tanzania, naomba nitambue pia na kuongeza na kupongeza jumuiya hii kwa kuendelea kumuunga mkono Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufanikisha ajenda ya utunzaji wa mazingira. Jumuiya ya Waislamu wa Shia mmetimiza maagizo ya Mungu kwa vitendo, kwa sababu tunaona kazi zenu nzuri za kuhudumia jamii. Eneo jingine muhimu ambalo mnashiriki ni katika kulinda maadili, mila na desturi. Niwapongeze kwenye eneo hili. Wakati taifa hili miaka miwili, mwaka mmoja miwili iliyopita ilipotaka kuingia kwenye wimbi la kukiuka maadili, desturi na mila za Watanzania, Jumuiya ya Shia mlijitokeza hadharani kupinga vitendo visivyokwenda sambamba na maadili, desturi na mila za Mtanzania. Katibu mkuu amezungumzia hoja ya kupatiwa ardhi wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Shehe wetu wa mkoa wa Tanga wa Jumuiya ya Shia ashafikisha jambo hili kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa alishafanya mchakato wa kupata eneo hili ambalo nyie wanashia mmekusudia kuanzisha chuo cha ufundi stadi na chuo cha kilimo. Nataka niwaambie serikali tayari imeshawatengea ardhi eneo la Msomera tayari kwa kuanza ujenzi wa chuo chetu cha ufundi stadi na chuo cha kilimo. Kwa maelekezo haya sasa niseme shehe wetu wa mkoa wa Shia mkoani Tanga, ukirudi tu nenda kwa mkuu wa mkoa uanze kupitia taratibu zote za kupata ile ardhi na ukaanze ujenzi wa chuo hicho hapo Msomera.
Kongamano la tatu limefanyika katika Mji mkuu wa Dodoma katika ukumbi wa Dia Mama maeneo ya Area C, na kongamano la nne ni hili ambalo linafanyika hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Hii yote ni kuonesha namna gani tunatilia maanani umuhimu wa amani. Kwa hiyo ni lazima tunakuwa tunazungumzia sana swala la amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia wadau mbalimbali wakiwemo Wipers, Nyota Foundation, Umul Banina, Hamdani Foundation, Bilali Muslim, Simba Bingwa Logistic na Hussein who is Hussein Deski Foundation na Shia Center, na Al Bait Center, Mema, Khatamul Anbiyai na Jamiatu Mustafa International iliyopo Tanzania, iliyopo Dar es Salaam na Zanzibar. Hawa wote wameweza kusaidia upatikanaji wa mambo mbalimbali, huduma mbalimbali, hasa katika usambazaji wa maji salama na kusaidia kuchimba visima virefu na vifupi katika mikoa mbalimbali upande wa Tanzania bara na visiwani. Kwa upande wa mazingira, jumuiya imeshiriki katika upandaji wa miti takriban maeneo yote Tanzania bara na visiwani kupitia taasisi ya Simba Bingwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa uwezeshaji, jumuiya imeweza kusimamia upatikanaji wa mikopo iliyo na isiyokuwa na riba kwa vikundi visiopungua 580 kwa kina mama wajasiriamali wakiwa na shughuli mbalimbali kupitia taasisi ya WIPAS na pia kuratibu na kusaidia wananchi walio katika mazingira magumu na kaya maskini katika upatikanaji wa chakula hususan katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani kwa kukusanya sadaka pamoja na kuzifikisha kwa walengwa. Na mwaka jana tu kaya 5,000 zilifikiwa kupata chakula hicho. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo la elimu jumuiya imeweza kusaidia vijana mbalimbali kupata elimu ya sekondari na za msingi, pia na kupata mafundisho ya dini ambayo yanamweka mtu katika maadili ili aje kuwa raia mwema au kuweza kuidumisha amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, upande wa kiafya, jumuiya imesaidia kutoa elimu kwa waumini wake na wengine kushiriki katika uangalizi wa afya zao kupitia vituo mbalimbali vya afya na zahanati na kuhamasisha kujitokeza katika kambi za kiafya zinazotolewa ikiwamo kambi za tiba ya macho.